Nipende kuwakaribisha ili kuongelea tukio hili ambalo limeanza kusambaa kwenye mitandao juu ya kuwepo kinachodaiwa kwamba ni Panya Road na kwamba waitikisa damu mwaka mpya. Nipende kuchukua fursa hii kwanza kuelezea tu kwamba sherehe za mwaka mpya zimesherehekewa vizuri kote jijini Dar es Salaam. Kwa ujumla hatukuwa kabisa na matukio ya kihalifu ambayo yaliripotiwa katika vituo vya polisi. Kilichokuja kutokea sasa ambacho kinaongelewa ni gazeti hili la Nipashe ambalo mwandishi wake sio mara moja, mara nyingi amekuwa na tabia ya kuandika habari ambazo hazijathibitishwa na anazirusha kwa nia ya kutaka kuuza gazeti. Awali kabla ya kuandika taarifa hii alinipigia simu akiulizia kama kuna matukio yote ambayo yamehusisha vijana hawa ambao yeye aliwaita Panya Road. Lakini nilimjibu kwamba hatuna tukio lolote ambalo limeripotiwa kituo cha polisi linalohusisha vijana hao maarufu kama Panya Road. Lakini asubuhi ya kuamkia jana tumekuja kuibukia taarifa hiyo ambayo aliandika front page ikielezea swala la kuwepo kwa Panya Road na kwamba wametikisa Dar es Salaam. Sasa wametikisa Dar es Salaam namna gani ni yeye anafahamu, lakini mimi kama msimamizi wa masuala ya ulinzi na usalama kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, tunachokieleza ni kwamba jiji lilikuwa shwari, tuliamka salama, hakukuwa na vitendo vya uvunjifu wa amani na mikusanyiko ile aliyokuwa anadai kwamba ni Panya Road, kimsingi mkesha unakuwa na watu wanaokuwa kwenye makundi makundi. Wapo watu ambao wanatoka kwenye nyumba za ibada, wapo watu ambao wanatoka kwenye kumbi za starehe, wapo ambao wametoka kwenye maeneo mbalimbali ambako waliamua kwenda kusherekea. Kwa hiyo wakati wanatoka katika maeneo hayo, kwa kuwa ni maeneo ambayo yanakuwa na mikusanyiko mikubwa, ni lazima wao kwenye makundi makundi, na hayo ndiyo yaliyokuwa yametokea. Swala la leo tena ameibuka hivyo hivyo, ni gazeti moja tu ambalo linaendelea kuongelea jambo hilo. Wameonyesha watu wawili ambao wanaonyesha majeraha, lakini watu hawa hawajafika kituo cha polisi wakaripoti kwamba kuna uvamizi wa makundi ya vijana hao. Badala yake wanaripoti gazeti la Nipashe. Sasa tunashindwa kuelewa kama kweli mtu ameshambuliwa, anashindwa nini kufika kituo cha polisi kufungua jalada ili jalada husika lipelelezwe na kisha mtuhumiwa au watuhumiwa wafuatiliwe na kukamatwa kupelekwa kituo cha polisi ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo niwaombe wananchi waendelee kuwa na utulivu. Jiji la Dar es Salaam liko shwari, tumejipanga vizuri na swala la usalama Dar es Salaam ni endelevu. Hakuna chochote kitakachoenda ndivyo sivyo kwa utashi wa mtu. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaendelea kutengamaa, inaendelea kuwa sawa, na hilo linaendelea kuthibitishwa na wananchi wote ambao wamesherehekea Christmas, Boxing Day, lakini wamekuja kusherehekea sikukuu za mwaka mpya katika hali ya amani na utulivu, mpaka wanafikia mahali wanashangaa kwamba imekuwaje Dar es Salaam imegeuka kama kijiji. Hali ya usalama iliyopo ni zaidi ya kawaida. Kwa hiyo hakuna taharuki yoyote, wananchi waendelee kujifanyia shughuli zao za kujiletea maendeleo. Ni mwanzo wa mwaka, lazima kila mmoja aweke mipango ambayo ni endelevu ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anajenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, mwisho uchumi wa wanafamilia, uchumi wa wanakata, uchumi wa wilaya, mkoa, lakini mwishoni ni uchumi wa taifa. Kwa hiyo swala la kutiana hofu halipo, watu waendelee kujifanyia shughuli za kujiletea maendeleo. Asante.